Ana umri wa miaka 18, ni katika wilaya ya Itilima, na kesi yake ilikuwa inasikilizwa katika mahakama ya wilaya ya Itilima pale.
18.
Na sasa baadaye katika hiyo kwenda mwendesha mashtaka ambaye ni anajulikana kwa jina la Justin Muhule, yeye akawa amemkuta na hatia ya ubakaji huyu kijana, na baada ya hapo akawa amemhukumu.
Ndio.
Siku ya kusoma hukumu ilikuwa ni siku ya jana.
Yeah.
Hukumu inasomwa, huyu jamaa, kitu ambacho kimeshangaza watu, tumezoea above 18, sijui unaelewa, above 18, miaka 18 unakula mvua kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30 kwenda juu.
Above 18. Ndio. Kwenda juu. Yeah.
Sasa huyu jamaa kesi yake imekuja, hukumu inatoka, anaambiwa hukumu yako wewe ni kuchapwa viboko.
Oh my God.
Hukumu yako ni kuchapwa
Viboko.
Viboko
viboko, alafu unalipwa na ni viboko 8, alafu unalipa na fidia shilingi 300,000.
Aha.
Umeelewa bana? Sasa sisi tukaona isiwe kazi, The Booster ikabidi tumtafute aliyetoa hukumu kwamba inakuwaje, mbona huyu ana miaka 18?
Yeah. Inakuwaje? Tayari mtu mzima huyu.
Inakuwaje apigwe viboko tu?
Bado atakuwa achezee mvua yule.
Hii sheria ya wapi?
30.
Ah.
Eh.
Ilikuwa ni miaka 30 kabisa, hii nyeupe kabisa imenyooka kwenda juu tena.
Fete.
Kwa nini apigwe viboko? Basi ufafanuzi unatolewa hapa na mwendesha mashtaka Justin Muhule ambaye anatoa ufafanuzi juu ya adhabu hiyo ambavyo yenye utata katika miongoni mwa wanajamii, ambavyo ina mantiki katika sheria.
Kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu inatoa adhabu kwa anayetenda kosa la kubaka. Sasa hizo adhabu zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa mfano, aliyetenda kosa la kubaka kama aliyebakwa ni mtoto chini ya umri wa miaka 10, adhabu yake sheria inaeleza ni kifungo cha maisha. Kama kwa kundi jingine kuanzia manake 11 na kuendelea, ukimbaka adhabu ni miaka 30 jela, kifungo kisichopungua miaka 30. Unaweza ukamfunga hata kifungo cha maisha, lakini kima cha chini ni miaka 30. Inaweza ikaambatana na viboko, fidia na faini. Pia kwenye suala la adhabu, ukisoma sasa kifungu cha 131 kifungu kidogo cha pili kinaeleza mazingira ya endapo aliyetenda kosa akiwa na umri wa miaka 18 kushuka chini, yeye adhabu yake ni viboko. Kama ana miaka 18 maana atachapwa viboko, ana miaka 17 atachapwa viboko, hatapewa hiyo adhabu ya kifungo. Ukisoma sasa hicho kifungu cha 131 kifungu kidogo cha pili a kinaelezea kama huyu aliyetenda kosa ana miaka 18 na ni mkosaji wa mara ya kwanza, yeye sheria inamtaka apewe adhabu ya viboko tu, lakini unaweza kukuta mazingira mengine inaamriwa alipe fidia kwa mhanga.
Umeona eh?
Ah.
Kwa anakuambia inawezekana kwa sababu ni miaka 18 basi anaweza akaadhibiwa kwa utaratibu huo.
Eh. Viboko.
Lakini watu wakawa bado tuna maswali kwamba je, akirudia tena na tena mara ya pili, mara ya tatu inakuwaje, sheria inasemaje?
Yeah.
Ikitokea kwamba amerudia mara ya pili, sheria inaelekeza atakwenda jela kifungo cha miezi 12 na viboko. Ikitokea tena akarudia mara ya tatu, sheria inasema atakwenda jela miaka 5 na viboko. Sasa tunaamini kama akiwa mkosaji wa mara ya kwanza alikuwa na miaka 16 tuseme, kwa hiyo mara ya pili akapewa adhabu ya kwenda jela mwaka mmoja, maanake amefikisha miaka 17. Ametenda tena kosa baada ya kumaliza yuko na miaka 18, akapewa adhabu ya kwenda jela miaka 5. Tunaamini akija tena kurudia kosa hilo hilo baada ya kumaliza kile kifungo cha miaka 5, hatakuwa tena mtoto, atakuwa kwenye kundi la wale ambao wako zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo adhabu yake itakuwa ni miaka 30. Pia labda kwa nyongeza kwenye hilo swala la viboko, sheria imesema atapewa adhabu ya viboko, lakini haijasema ni viboko vingapi. Kwa hiyo kadiri mahakama itakavyoona inafaa, na ndio maana lazima ieleze huyu mtu anayepewa adhabu lazima aende akapimwe afya ili tuweze kuona je, hivyo viboko alivyopangiwa na mahakama ana uwezo wa kustahimili, afya yake inaweza kumudu hivyo viboko vyote 8 ambao au 5 au 10 ambavyo amepangiwa.
Sasa mtaani gumzo likawa kwamba mbona sheria inasema miaka 18 sio mtoto tena?
Ehe. Tayari ubwabwa wa shingo umeshatoka,
Tayari ni mtu mzima. Eh.
Ndiyo, hata yale mambo yetu
ubwabwa wa shingo.
Eh.
yameandikwa haiuzwi kwa wenye umri Chini
Chini ya miaka
Chini ya umri wa miaka
ya miaka 18.
18.
18.
Na maana huyu ni halali,
Kabisa.
Huyu 30 huyu.
inauzwa hii kwake.
Na miaka 18 Mbudu unaruhusiwa hata kupiga kura. Tunakuhesabu kwamba
Unaruhusiwa kupiga kura
Yaani
wewe ni mtu mzima.
huyu, hata kura anapiga huyu.
kisheria miaka 18 unapiga kura, ni
Ni mtu mzima.
Kwani viboko?
mtu mzima. Alafu hivi viboko huwa ni vile viboko barabara. Sababu nimesikia mpaka upimwe afya.
Manake viboko mpaka upimwe afya.
Mpaka upimwe afya.
Ni hivi viboko vya shule au ni vile viboko tunavyoviona kwenye picha za Kihindi?
Vile ni viboko vya umeme. Vya umeme vile.
Bwana, kumaliza huo utata ambao tunaujadili hapa, nimemwalika kwenye simu mwadhiri kutoka chuo kikuu cha St. Augustine Sauti, Mtakatifu Agustino, ili aweze kutupa ufafanuzi. Yeye anafundisha pale kitivo cha sheria. Mwadhiri, karibu sana, naomba ujitambulishe Watanzania wakujue.
Asante sana mwandishi, naitwa Sunga, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, pia ni wakili wa kujitegemea. Ndiyo mwandishi,
Umeisikia hii hukumu ambayo imetoka pale Simiyu?
ndio nimeisikia.
Tunaomba tupate ufafanuzi kutoka kwako. Ni sawa au kuna pahala hukumu hii imeteleza?
Labda mwandishi, cha kwanza tutembee na kauli kwamba nimeisikia, sijaisoma, kwa sababu ningekuwa nimeisoma labda ningekuwa na mawazo mengi zaidi kuliko haya ambayo ninaweza nikashare.
Okay.
Usawa au kutokuwa na usawa wa maamuzi inategemeana na uelewa wa mtu binafsi. Ni kwamba unaposema sio sawa, unamaanisha hukumu ni kubwa sana au hukumu ni ndogo. Umeona, kutokana na tukio jinsi lilivyo.
Okay.
Kosa ni la ubakaji kwa kijana wa miaka 18. Je, ni sawa apigwe fimbo? Umeelewa ile gravity ya kile ambacho ya hukumu yenyewe, je, iko sawa katika hali hiyo, au unamaanisha kwamba usawa kwamba ile punishment ni ndogo kuliko kosa alilofanya?
Ndio. Yaani tunaona kama adhabu imekuwa ndogo kwa mtu mwenye umri wa miaka 18 kuhukumiwa viboko na kulipa hiyo faini ya shilingi 300,000. Tumezoea ni watu wanaohukumiwa kwenda jela pengine miaka 30, wengine maisha na kuendelea.
Ndio mwandishi. Sasa hukumu toka hii, ile sentence yenyewe huwa ina lengo maalum, na ile lengo ndo linaleta ile, ile purpose yenyewe ndio inaleta umaana wa ile hukumu. Kosa linaweza kuwa linatakiwa litolewe maamuzi makubwa sana, lakini yule mtoa maamuzi baada ya kuwa amepitia kesi mwanzo mpaka mwisho, anakuja baadaye anabaini kwamba huyu yule ambaye ni ndo mtuhumiwa, kuna namna ambayo anaweza akafanywa akawa mtu mwema, lakini kupitia sentence ya kawaida. Sio lazima mtu aende jela ndio ionekane sasa kwamba anaweza, kwa sababu lengo la kumpeleka mtu jela ni ili aweze kubadilika, kile anachokifanya aweze kubadilika na nini.
Okay.
Sasa mtu maamuzi akiona kwamba inawezekana huyu mtu akabadilika hata bila kumpeleka jela, amini hukumu mbadala yake ni ipi? Kwamba sentence mbadala wake apigwe fimbo na faini ya shilingi 300,000 kutokana na jinsi mwenendo wa kesi ulivyokuwa, alivyokuwa akimuona yule mshtakiwa akija, na kwa namna gani yule mshtakiwa amejutia kile alichokifanya.
Okay. Okay.
Hiyo pia ile demeanor, tunasema demeanor ya accused person inasaidia sana katika maamuzi kama unayaona. Sio lazima mtu aende jela ndio aonekane amehukumiwa, ila ile tu namna gani yule mtu amejutia pia inasaidia sana hata kutoa maamuzi, kuona huyu mtu tayari amekubali kubadilika, na huyu mtu anaweza akabadilika akawa raia mwema, akakaa mtaani.
Okay.
Kwa hiyo ile punishment ya fimbo inaweza kuwa sawa.
Kuna argument nyingine za wadau wanadai kwamba huenda labda huyu kijana alitenda kosa akiwa na umri chini ya miaka 18, lakini hukumu imetoka baadaye.
Na tunaona mwanzoni nilikwambia kuna mlango wa kwanza ambao mlango wa kwanza unakuja kwamba kosa lenyewe likoje. Kosa ni kubwa alilolifanya, lakini hukumu yake imetokana na yaani ule mtazamo mbalimbali wa hakimu mwenyewe wakati ameendesha shauri.
Okay.
Kitu kingine huwa ni umri. Kafanya kosa akiwa na miaka 17 kwa mfano, au miaka 16. Kumbuka hii ni kosa ya jinai ambalo upelelezi wake haufanyiki leo kesho unampeleka mtu nani mahakamani.
Na kosa hilo ni la ubakaji. Maana yake ni kosa ambalo aidha ilifanyika akiwa na miaka 16 au 17, kwa hiyo lazima utachukua muda kidogo.
Mm.
Kwa hiyo inafika hatua wamefikisha miaka 18 sasa. Umeona? Kafikisha miaka 18 ndio inafika hatua ya kutoa hukumu.
Mm.
Hivyo vitu vyote vinakuwa considered kwamba muda anafanya ile tukio hakuwa kwenye ule umri ambao tunaamini 100% kwamba anaweza kaplani kitu akakifanya katika uelewa mkubwa. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo pia umri wake unaweza kuwa pia umesaidia kushusha punishment kidogo iwe chini. Ni kitu ambacho kipo na kimekuwa kinafanya kazi muda wote.
Bwana, nikushukuru sana wakili msomi Sunga kwa ufafanuzi wako.
Asante sana mwandishi.
Bwana, mmemsikia.
Tumemsikia.
Tumemsikia vizuri.
Mmemsikia eh?
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo tulizeni munkari.
Ah, kwa kweli.
Unakumbuka kesi ya Lulu eh?
Kesi ya Lulu naikumbuka.
Ilikuwa kama hivi
Eh.
Ah,
hivi hivi.
Mm.
Walikuja kuangalia huyu alitenda kosa akiwa na umri gani.
Umri
umri gani?
Baadaye wakapitia ikaonekana alikuwa chini ya miaka 18,
ilikuwa chini ya 18.
Ah.
18.
akaachiwa, akapewa adhabu za watoto.
Mm.
Watu walihoji hivi hivi kwamba Lulu naye mtoto
Lolo naye mtoto wakati
Imekuwaje?
naye
tayari kwa
shachumbiwa naye.
watu wanakula visheti.
Ah, mpiga picha.